Kiongozi wa Mungiki aliyeokoka na kubadilisha mienendo yake, majuzi ametoa story, si hata majuzi, ni jana, ametoa siri ambayo walichokifanya alipokuwa kwenye kundi la Mungiki. You know, yeye ndiye alikuwa ameanzisha Mungiki, na hiyo Mungiki ni group ama ni kikosi ya kijambazi ambayo ilikuwa imeteka nyara sana Kenya mzima. Walikuwa kwa polisi ndani, walikuwa kwa kanjo, walikuwa kwa jeshi, walikuwa sehemu zote, na walikuwa wanalipisha watu tax. So huyu kiongozi wa Mungiki leo hii wakiwa kwenye jana, I mean, kwenye interview na Tom Mboya alifunguka na kusema mazito sana kwa yale walioyafanya, na moja kati ya mazito ambaye aliongelea ni kuivamia kanisa la Freemasonry ambayo iko Nairobi. Nairobi inapatikana huko hoteli ya Serena around there. So kwenye interview akafunguka akasema kwamba walienda kule kwa sababu mmoja wa kikosi chao mtoto wake alikuwa ameliwa na nyoka, alimezwa na nyoka. So sijui ni kumezwa ama aliumwa na nyoka, na watu wakasema hii nyoka ni ya Freemasonry. So wao wakajitokeza kwenda kuharibu Freemason na kubomoa nyumba na kuichoma, na kusema kwamba wataongozwa na Freemasonry huku Kenya. So walipofika kule wakaingia ndani, wakaanza kuharibu vitu, wakachoma, wakachukua 100 liters ya petrol wakamwaga all over, lakini kujaribu kuchoma ilikuwa ni kana kwamba unawasha kibiriti kwenye maji, so ikakataa kuchoma completely, which was very strange. Alafu venye ilikataa kuchoma kabisa, wakajaribu kubomoa na kubomoa na kubomoa. Pia wakapata kitabu cha Freemason ambayo imebeba members ambao ni matajiri kote nchini. So venye walizidi kuharibu na kuharibu kwenye mlango fulani ya tatu, hapo ndio kulitoka maajabu na kulitoka viumbe vitatu ambao ni skeleton ya binadamu ambayo iko na macho yenye naona macho inasonga but ni skeleton ambayo iliwakimbiza sana na wakatoka hapo mbio yenye ijawahi onekana. So that is one of the worst things they ever did, yenye hata wali risk life yao sana na kuifanya. So what do you think about this pastor who came clean and said, because we know him, he was notorious. Hata siku yenye aliokoka iliwekwa breaking news kwa TV station zote, because ilikuwa ni maajabu kwamba kiongozi wa Mungiki ame give up na akasurrender kuokoka. Na unajua yeye ni kiongozi wa uhalifu mwenye hakuna prison hajaenda, ameenda kila prison, but God alikuwa na lengo na yeye. Sahii ako huku kuokoka, kwa yani kuhubiria watu ambao hawajaokoka na kuwafunza ndani ya Mwenyezi Mungu, inshallah kwake. So what do you think about him? Nidropishe comment hapo chini ili tu nisikie wewe una maoni yako ni yapi kuhusu hiyo jambo. Till the next time, Jack Blue Africa. Subscribe. Thank you.